Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe tena. Mimi naitwa kwa jina la ndugu yenu Jerome Maneno Alexander. Naishi hapa kwenye mji wa USA, Kansas City, Missouri. Ningependa kushare na wewe neno fupi ambalo Mungu alipenda leo tulizungumzie. Katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 4 mstari wake wa 4, ilikuwa ni majaribu ambayo Kristo alipitia wakati alipofunga siku 40 usiku na mchana. Alikutana na shetani wakati alipokuwa na njaa. Lakini wakati shetani alipomjaribu, Kristo alimjibia shetani ya kwamba mtu hawezi kuishi kwa mkate, bali pia hata kwa neno litokalo kwa Mungu. Ina maana ya kwamba mtu kweli anapaswa kukula chakula, kwa sababu mtu anagawanyika katika sehemu mbili kuu. Mtu ni roho, pia mtu ni mwili. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu roho zetu zinaishi ndani ya mwili, na kama roho zetu zinaishi ndani ya mwili, lazima mwili nao upate chakula ili upate kuwa na nguvu ya kuhifadhi roho ndani yetu. Sasa wakati sasa roho zetu zikiwa zikiishi ndani ya mwili, zinahitaji nazo zikule chakula ili kwamba zipate kukaa ndani ya mwili na kuendesha mwili wetu. Lakini sasa kunapotokea sasa vita vikubwa kati ya mwili na roho, ni pale ambapo mwili unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuendesha roho. Unatokea namna gani? Unatokea pale ambapo haupendi roho yako kukula chakula cha uzima ili roho yako